3, 353 households pamoja na mashule na makanisa katika sehemu hii. Isitoshe, hii stima ya Maragima imekamilika, lakini tuko na vijiji vingine vingi area hii ambapo bado iko kwa mwangaza, na ndio umeona hii maroli ambayo sasa nime flag off hii maroli ambayo nimeachilia yanaenda katika vijiji vingine ambavyo viko bado gizani katika area hii ya Kieni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo malori imepeleka materials, vikingi na materials ya kuweka stima kutoka pale kunaitwa Muteumwe kwenda Nganoine kwenda Ebeneza, Kiamahuri, Ngatha. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii malori ingine inaenda Ngatha, ingine inaenda Kairi, ingine inaenda Kiamahuri, ingine inaenda Nganoine, ingine inaenda Mutuumwe. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kwa jumla hii stima umeona hapa ambayo tunaweka sasa itagharimu pesa ya Kenya milioni 190 katika sehemu hii peke yake, na itaunganisha familia 1,100 katika sehemu hii. Na hii haingewezekana kama serikali haingekuwa inawafikiria vyema watu ya Kieni. Mimi ni shukuru wale ambao wamechangia. Mheshimiwa wa Kieni Njoroge wa Cieni amekuwa kipaumbele kutetea stima ifike hapa kwetu Kieni. Kila mara tukikutana na yeye, akikutana na rais, anatukumbusha mambo ya Kieni. Njoroge wa Cieni ni fire si fire? Mbunge wetu Wainaina Njoroge wa Cieni ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Njoroge wa Cieni, two term, two term, two term. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya mbunge wetu jameni. Bas, mtu wa pili ambaye ametusaidia kwa njia kubwa, ule mtu wa pili ambaye ametusaidia kwa njia kubwa, njia ya ajabu, ni ule PS wetu wa stima. Nyinyi mnajua PS wa stima? Etagwo hata PS wa stima Kenya anaitwa Alex Wachira. Huyo wameshikana na Mheshimiwa Njoroge wa Cieni namna this. Wameshikana na Mheshimiwa wa Cieni, wanafanya kazi, wanasaidia Kenya nzima. Huyu PS anasaidia Kenya nzima, lakini hajasahau hapa nyumbani. Wakati Alex Wachira anaweka stima Tana River na Homa Bay na Kisumu na Turkana na Mombasa, hajasahau Nyeri na hajasahau Kieni. Huyu Alex Wachira ni fire si fire? Alex Wachira ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Wacha nione wala anasema Alex Wachira anafanya kazi nzuri. Bas, mimi kwa hivyo nataka niseme, as a country we are on course towards achieving universal electrification, kwa sababu tangu 2022 September mpaka sasa tumeweka maboma 1,300,000, 1.3 million homes ambayo tumeweka stima, na ile stima imebaki, ile manyumba imebaki Kenya bila stima. We are going to make sure in the next 2 to 3 years we will connect every home in the Republic of Kenya with electricity so that we can move to the first world, because we cannot claim to move to the first world when some people are still living in darkness. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Azma yetu kama serikali ni kuhakikisha katika miaka miwili mitatu ijayo kila boma katika taifa letu la Kenya, maboma yote milioni 15,600, 15.6 million homes in Kenya in the next 2-3 years will be connected to electricity so that we can move from the third world to the first, because it is possible. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Nyeri, Nyeri hoye, Nyeri hoye, Nyeri fire, Nyeri fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya Wananyeri, two term ya Wananyeri. Bas, kwa hivyo hapa Nyeri, Rais ameamrisha Wachira na waziri wake waweke pesa ya kutosha hapa Nyeri County, na ile pesa mingi iko Kieni kwa sababu Kieni ndio iko chini kidogo mambo ya stima. Neguo kana teguo? Nema kana tema? Here in Nyeri we have put 750 million shillings in Nyeri County to connect an additional 9,500 homes in Nyeri County. But most of that money is here in Kieni because Kieni is more needy. Kieni is large. Kieni constituency is almost half of Nyeri County territory. Ni kweli si kweli? It's more than half of this county. Hapa Nyeri, hapa Kieni, I have said in Nyeri, 754 million to connect 9,500 homes. Kieni alone, we have put 450 million, 450 million to connect an additional 3,500 homes. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe Wachira, wewe Wacheni, mimi sitaki kusikia kuna familia hata moja hapa Kieni ambayo wako kwa giza tena. Na kama pesa haitoshi, mrudi kwa fireman. Fireman atawapeleka kwa rais. Pesa itoke, watu wapate stima. Ama na mnasemaje watu wa Kieni? Si niwatetee mpate stima? Si niwatetee mpate stima? Ama hamtaki nitetee watu ya Kieni? Hamtaki nitetee watu ya Nyeri? Andũ aitũ, kĩraũni, nĩ muoĩ kĩraũni? Kĩrĩjagwa kĩrĩkũ? Kĩrĩkũ? Kĩraũni kĩrĩjagwa kĩrĩ mũtwe. Kĩa wa thĩ nĩ ibati. Kĩa wa thĩ nĩ? Kĩa wa thĩ nĩ kĩ? Kwa hivyo mimi saa hii niko kwa kiti kama deputy rais, ndio wakati wa kuwa rafiki wenu na kuwatetea mupate maendeleo, kwa sababu bado crown iko kwa kichwa. Ama namna gani jameni? Ama mnangojea crown ikitolewa ndio nakuja hapa kudanganya wananchi hapa, kuwaambia mimi ni rafiki yenu? Mimi ni rafiki yenu saa hii. Nitahakikisha mmepata stima, mmepata barabara, mmepata maji, mmepata masoko, mmepata mahitaji yenu. Ndio nikienda retire, mkiniuliza nilifanya nini, nilisaidia nini nikiwa kwa kiti, niwe na majibu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niseme hivi kwa ufupi ya kwamba unajua 2022 wakati Rais Ruto ameapishwa, uchumi wetu ulikuwa umeharibika. Na watu wengi wanashangaa kwa nini uchumi ulikuwa umeharibika. Ni kwa sababu 2020 na 2021 uchumi wa Kenya ulifungwa kwa sababu ya COVID-19, ile ugonjwa wa corona. Hakuna matatu ilikuwa inafanya kazi, hakuna hoteli imekuwa imefunguliwa, watu hawakuwa wakienda kazini kwa zaidi ya mwaka moja na nusu. Neguo kana teguo? Si ni kweli jameni? Hiyo ndio iliharibu uchumi wetu. By the time President Ruto was taking over, the economy was on its deathbed. Bei ya unga ilikuwa inapanda kila siku. Asubuhi unaambiwa unga ni 240, jioni ni 245. Unaenda kulala unga ni 245, unaamuka ni 250. Kilo mbili. Ni kweli si kweli? Mpaka maandamano ya sufuria ikafanyika. Neguo kana teguo andu aitu? Neguo kana teguo? Lakini sasa vile tumeingia ofisi, tukakazana. Kwanza kabisa tukateremsha bei ya mbolea, kwa sababu mbolea ilikuwa 7,000.
Tukaleta chini ndio mkulima aweze kumudu gharama ya mbolea, aende apande mahindi ya kutosha. Ile mahindi ya kutosha ndio imesababisha unga ushuke. Sijui kama mnasikiza. Nimwaigwa. Ndio tuliona tuliweka mbolea bei chini kutoka 7,000 mpaka 2,500. Ndio wakulima wengi Kenya wawe wana afford, wanamudu ile gharama, waende wapande mahindi. Wakapanda mahindi, Mwenyezi Mungu akatupatia mvua, serikali ikapunguza bei ya fertilizer, mahindi ikapatikana, unga ikakuwa tele, bei ya unga ikatoka 250 ikateremuka ikafika 220, ikafika 200, inaenda ikiteremuka. Leo kabla sijaingia hapa, mimi nimetumana madukani hapa, kulingana na ile brand ya unga unatumia iko bei tofauti tofauti. Niguo kana teguo? Ego, si kuna Tupike, kuna Soko, kuna ingine inaitwa kuna Kafagara, si iko mingi. Zingine 138, 140, 148, 150, ingine inaenda mpaka 160 hapo. Kwa sababu ukiangalia the average price, bei ya jumla ya unga ya kilo 2 imeshuka kwa zaidi ya shilingi 100, na bado tunataka tushukishe hiyo bei iendelee kushuka hata zaidi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vile tumefanya bei ikatoka 250 ikakuja 150, 160, 140. Tutafanya bidii hiyo unga ikuje 100 ama chini ya shilingi 100. Petroli ilikuwa 218 shillings 2022, lita moja 218. Nyinyi ni washahidi, kila mwezi serikali imekuwa ikiteremsha bei ya petroli shilingi 3, shilingi 4, shilingi 7, shilingi 2, shilingi 3. Wiki ambayo imepita, last week, mwezi huu tumeteremsha tarehe 15 mwezi huu wa February tumeteremsha bei ya petroli kwa shilingi 4 kwa lita moja. Ni kweli si kweli? Between 2022 and now, petrol prices have come down by cumulatively 40 shillings from 218 to 178 today. Na bado tunataka tuendelee kuteremsha hiyo bei. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bado tunang'ang'ana na hiyo mambo ya uchumi. Lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, mnajua shilingi ya Kenya sasa iko na nguvu zaidi ya vile ilikuwa 2022. 2022 kubadilisha shilingi ya Kenya na dola ya Marekani, dola moja ulikuwa unatumia shilingi 167, 167 shillings, $1. Today the shilling is stronger. Shilingi ya Kenya iko na nguvu zaidi kuliko vile ilikuwa 2022 dhidi ya dola ya Marekani. Leo kupata dola moja ya Marekani unahitaji shilingi 128, 129. Ni kweli si kweli? Wale wanabiashara wa hapa Nyeri, wale wanabiashara wetu wa Gikomba, wale wa Gikuyu wanafanya biashara wakitoa mali mali kule China wakileta huku Kenya, sasa itawagharimu pesa kidogo kuliko vile walikuwa wanagharimika 2022, kwa sababu kupata dola moja unahitaji shilingi kidogo, sio shilingi mingi vile ilikuwa 2022. Na wakileta hiyo mali mali kutoka ng'ambo kwa bei nafuu, hiyo bei nafuu itafika hapa Maragema, itafika hapa Nyeri, wananchi wapate mali mali kwa bei nafuu. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Vile uchumi sasa umeanza kudhibitika, vile shilingi ya Kenya imeanza kupata nguvu dhidi ya sarafu za nje, vile fertilizer imeshuka, vile unga inaendelea kushuka, vile petroli inaendelea kushuka, uchumi umeanza kuimarika. Juzi kama miezi mitatu imepita, Benki ya Dunia imesema uchumi wa Kenya ambao ulikuwa namba 8 katika bara ya Afrika kwa ukubwa, sasa umefika namba 6, umepita nchi ya Angola, Umepita nchi ya Ethiopia, na ndio tunasema tuendelee, tuende mpaka number 5, number 4, number 3, number 2, number 1, ndio tufike ile first world ambayo tunataka. Inawezekana wenzangu. Maragima hoi, Nyeri hoi, inawezekana. Sio miujiza, ni mipango na baraka ya Mwenyezi Mungu. Jameni, niseme nisiseme? Si tunajenga masoko ya mama mboga hapa Nyeri? Si tuko na masoko hapa Kieni? Kule Naro Moru tunajenga, pale Endarasha tunajenga, pale Charity tunajenga. Iko masoko mingi tunajenga hapa mpaka kule kunaitwaje pale iko Kiawara na iko ingine pale Mweiga. Mweiga, neguo kana teguo. Yo masoko yote iko hapa Nyeri. Nyinyi mumeona niko na network. Si mumeona niko na network? Mumeona nimeona niko na network. Network iko sawa? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? So hiyo masoko tunajengea mama mboga wale tulikuwa tunasema wakati wa kampeni, waache kuuza bidhaa zao wakipigwa na mvua na jua na matope na vumbi, waende soko ya kisasa, iko na mother's room, iko na cold room, iko na all the facilities ya kisasa. Masoko yetu itoke third world ifike first world. Soko ya Kenya itakuwa kama soko ile unaona kule Italy ama kule Singapore. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara zetu sasa zimeamuka. Uchumi ulikuwa umeharibika, barabara zikakwama, sasa zimeamka. Na tumepanga na washieni. Mimi narudi hapa tena kuangalia barabara ya Kieni. Munipatie kama wiki moja, wiki mbili, mimi nirudi hapa kuangalia barabara zetu. Niseme nisiseme? Ama hamtaki nifuatilie barabara zenu? Niachilie. Kirauni inakuliwa ikiwa wapi? Ikiwa wapi? Na ikianguka? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Iko barabara yetu hapa ya kutoka Tawa kwenda Kiamauri kwenda Monyo. Iko barabara kama hiyo? Si contractor kwa area? Na ni barabara kubwa inaenda mpaka Naro Moru Girls, inaenda Pojeta. Iko barabara kubwa 65 kilometers ya barabara ambayo ilikuwa imekwama. Sasa tumepata pesa, tumelipa wanakandarasi pesa yao, madeni yote bilioni 177 tumelipa, wamerudi kazi. Mimi nitakuja hapa kuona vile contractor wanafanya kazi ya barabara. Tuko na barabara zetu za Mau Mau zinaendelea. Tuko na barabara ya kule Charity kutoka wapi pale? Kutoka ile tulienda kuona Endarasha, Charity mpaka Watuka mpaka Baringo. Niseme nisiseme? Mnataka nirudi kwa barabara hapa? Nirudi kuharakisha makontrakta watumalizie barabara, maziwa yetu isiharibikie njiani, tupate barabara za lami, tupate stima, tupate masoko. Isitoshe, mnajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa ametusaidia tukapata barabara ambayo ilipanuliwa. Kwanza tulianza na Mheshimiwa Mwai Kibaki, akatutengenezea barabara kuu watu wa area hii ya Mlima Kenya. The first dual carriageway in Kenya was built by President Kibaki, ambaye tunaita Thika Road, Thika Super Highway. Akaitoa Nairobi ikakuja mpaka Kenol. Kibaki akaenda retire. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akakuja akaisukuma kutoka Kenol ikafika mpaka hapa Makutano, inaelekea Marwa. Sisi tumeikuta iko hapa karibu Karatina, tumesukuma imefika Marwa, lakini hiyo ilikuwa kazi ile nyingi ilifanywa na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Niguo kana teguo. Sisi tumeipata hapa Karatina, tumeleta Marwa. Na kwa sababu sasa sisi ndio tuko, tumesema hiyo barabara lazima isonge, my friend. Isonge isisonge? Isonge isisonge? Sasa hiyo barabara tutaisukuma mpaka Nanyuki. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tutaisukuma mpaka wapi? Mpaka wapi? Na ikifika Nanyuki kupitia Naro Moru, Ikifika Nanyuki itaenda mpaka Isiolo. Lakini tumesema hivi kwa sababu design ilikuwa imesema hiyo barabara haitaingia Nyeri town. Tumesema hiyo barabara isipoingia mji wetu mkuu wa Nyeri, Nyeri town itakufa. Kwa hivyo mimi na hao viongozi wa Nyeri na Gavana Kahiga walikuja, tukaenda kwa rais. Rais ameamrisha hiyo dual carriageway ya Marua lazima ipitie Nyeri. Ikipitia Nyeri ikuje Nyaribo, ikuje mpaka Naro Moru, iende Nanyuki, isonge ikiendelea huko. Niseme nisiseme? Na bado hapo katikati tutatengeneza Marua mpaka Kiganjo kupitia Kagumo, hata hapo tutatengeneza ingine. Kwani iko makosa gani? Iko makosa gani kupanua pande hii na pande ile? Iko makosa? So that is the program we have for the people of Nyeri. That is the program we have for the people of Kenya. And we are very serious. We mean business. Ukiona niko hapa leo Maragima kunanyesha, sio ati nimekosa kazi. Ni kwa sababu hii ndio kazi ambayo napaswa kuwa nafanya. Ama kazi ya deputy president ni nini? Si ni kusaidia rais kusukuma maendeleo, mambo ya stima, maji na barabara, masoko, wananchi wapate afueni. Hiyo ndio kazi nafanya, and I want to assure you I mean business and I'm very serious. Na mimi nimesema sitaki kusumbuliwa, mimi sitaki tusumbuane na watu wengine. Kila mtu afanye kazi yake. Mimi wacha nifanye hii yangu. Siku nitafika hapa kuuliza ruhusa yenu kuendelea, mtaniuliza maswali, mtaniuliza ulisaidia sisi kiasi gani, tulipata stima gani, tulipata maji gani, tulipata barabara gani, soko gani ilijengwa hapa kupitia kirauni yako. Hiyo ndio maswali mtaniuliza. Hamtaniuliza unatoka wapi, mtaniuliza umefanya nini ama namna gani. Kwa hivyo mimi niko serious na mimi niko busy na sitaki kusumbuana na watu. Mimi najua kuna majira, kila kitu iko na majira yake. Mimi nikiwa kijana nimesoma siasa chini ya miguu ya marehemu Mwai Kibaki ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa tatu. Mungu amlaze roho yake mahali pema. Mzee Kibaki ndiye alikuwa mkubwa yetu area hii, Negwo kana Tegwo. Na wakati alianza kuomba kiti zamani, alikataliwa na watu wengi. Hata hii Mount Kenya watu ya Kiambu walimkataa, Murang'a walimkataa, wakapigia Matiba. Sisi wa Meru tulikuwa tumeona Kibaki atakuwa rais, tukasimama na yeye akaanguka, tukasimama na yeye tena akaanguka, mara ya tatu tukasimama na yeye akapata. Niseme nisiseme? Siseme nisiseme? Na hiyo serikali ya Mwai Kibaki ilisimamiwa sana, alisaidiwa na majirani yenu, jamii ya Wameru. Niguo kana tiguo? Si ni kweli? Most of his supporters were from Nyeri, from Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru na Laikipia. Niguo kana tiguo? Huyu Mwai Kibaki ambao tumesifu alitufundisha siasa sio kelele. Siasa ni ustaarabu. Siasa ni kazi. Mtu akule jasho yake, kiongozi akule jasho yake, mtu akule kazi yake, sio mdomo, sio kelele, sio fitina, sio vurugu, sio vita. Wira warie. Niseme nisiseme? Niguo kana tiguo? Mimi hiyo ndio siasa nafuatilia. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kazi, na mimi nataka tutulize ya kuchochea vijana wapiganishe vijana wale wengine. Hiyo tabia sio tabia ya pande hii ya mlima. Sisi watu wa mlima tunaheshimiana. Hata tukiwa na siasa tofauti tunaheshimiana. Siasa kura itapigwa siku moja, na mwenye kupigiwa kura sio mwananchi, ni kiongozi. Pigiwa kura ama ni kiongozi atapigiwa kura? Si ni sisi viongozi mnachagua? So tusipiganishe wananchi, kwa sababu kura itapigwa siku moja ipite, wananchi watabaki wakiwa ndugu na dada, wakiwa majirani. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũkwenda thayũ? Mũkwenda thayũ? Kwa sababu hii vita, kuchoma masupermarket, kuchoma sijui nini, kufunga barabara, hiyo pepo ya vita Na vurugu ishindwe, hatuitaki. Na hapa Mount Kenya hatutakubali vijana wetu, badala tuwatafutie kazi kama ile kazi tunawapatia pale kwa affordable housing, badala tuwatafutie kazi ya Nyota program ya kuanzisha biashara, ati tunakuja kuwapatia shilingi 100 wakapiga kelele katika mikutano ya kisiasa. We will not allow and anybody introducing violence in Central Kenya, in any part of Kenya. You are living in the past. We will not allow you to incite people of Kenya against one another, because politics is about ideas. Politics is not about violence. Politics is a competition of who. Niseme nisiseme? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Mimi nitarudi after a week or so. Mimi nitakuwa huku, nitajaajaa huku kwa sababu project ya serikali, tunahitaji masoko, tunahitaji barabara, tunahitaji sitima. Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Bas, kwa hivyo nikirudi nitembea hapa, atembee area, atuangalilie barabara zetu hata yeye. Wangapi wanasema hata rais amekaribishwa hapa? So Mwenyezi Mungu, na tutaonana hivi karibuni, lakini hamjaniambia kitu. Hamjasema kitu. Mimi nimeongea sijasikia kitu. Ati mnasemaje? Ngapi? Ngapi? Sasa wengine wanasema 2, wengine wanasema 4, ama 2 ni ya rais. Kuna 4. Kwani watu ya Nyeri? Kwani watu ya Nyeri? Nyeri hoi! Kieni hoi! Nyeri hoi! Kieni hoi! Plan. Kwani muko na plan ya kulipa Wameru ile deni ya Kibaki? Muko na mpango ya kulipa ile deni ya Kibaki? Sasa nimwalike mbunge wa Kieni, Mheshimiwa Njoroge Wainaina. Njoroge Wainaina ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Uga kaundu.
Asante sana, asante sana naibu rais. Hey! Kere. Sawa, sawa, sawa. Asante sana. Ngojeni, ngojeni sasa. Ngojeni sasa. Ngojeni sasa. Vijana, vijana, bwekse, bwekse. Bwekse, bwekse. Shauri muda unayoyoma. Hiyo sasa tumewaelewa ndugu zangu. Your Excellency the Deputy President, rafiki ambaye tunakupenda na tunakuenzi, tungetaka kwanza ujisikie uko nyumbani katikati ya ndugu zako na dada zako. Mayaga ithuĩ nĩ kwenda tũkwendete ũguo for free. No anything we want from no nĩ tũkwendete ũguo tũhũ. Tondũ nawe nĩ ũtuonetie wendo. You have showed us a lot of peace and a lot of love. Your Excellency, niĩ ndirĩ mũteti ona hanini. No nĩ ndĩkoraga ngĩtungata andũ aya. Na rĩrĩa tũratungata andũ aya, mawauma Nairobi anga wokĩra haha ũkiuma Tharaka Nithi, watũkora haha. No tũtiriganĩirwo nĩ tũrarĩ na jirani tũratũrire nake na no rũĩ na ndarĩ okona gũtũkundia tũĩ. Na nĩ no haha karũĩ no gaka, no we kũrĩa umĩte umĩte kũraihu gũka gũtũhe wendo waku, and we shall pay in kind. Angĩkorwo no tũhote, we shall pay that love in kind. Your Excellency, andũ aya nĩ ndĩmoĩ Na mauga ũndũ matigũkagwo. Aya makwĩra nĩ magakũnengera, nĩ magakũnengera. Ithuĩ tũhana ta ngoja kidogo, ngojeni kidogo, ndugu zangu, ngojeni kidogo. Ithuĩ, Your Excellency, tũhana ta mĩrũ atigania. Mauga ngakũgita, ngakũgita. Na aya nĩ njũĩ maugĩte tũkonana 2027 mweri 10 o harĩa August, tũkũnengere kĩrĩa gĩ gĩaku mwĩna Your Excellency the President, tondũ ithuĩ tũtiĩyugithagia na tũtiendaga gũtinda tũgĩthumbũrwo. Twakwĩrĩra nĩ twakunĩka ngunĩko ĩyo na tunaenda mbele. Acio angĩ moka tũmahe cabaci, tũmahe mandathi na tũmahe indo iria ingĩ ta icio. Na anake rĩu mũreke, rĩu nĩ ndamuona anake. Anake thikĩrĩriai, anake rĩu thikĩrĩriai. Your Excellency, let me give you a word of counsel to my people. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ aitũ, rekei twende mũthuri ũyũ na tũmwende na ngoro citũ. Kwenda mũthuri ũyũ na kwenda His Excellency the President nĩ gũcekiwa gĩtĩ kĩa mũndũ ũyũ. No tũngĩnyarara kwenda mũndũ ũyũ, ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere kũbatara kwenda president nĩgetha ithuĩ twamwĩra atũhere mũndũ ũyũ gĩtĩ atũhe. Your Excellency, andũ aya tondũ nĩ ndĩendaga kũmahe motaro rĩmwe na rĩmwe rĩ. In 1988 Kibaki nĩ abutirwo vice president nĩ mũndũ wetagwo Moi. No Moi ndarĩ na ũru na Kibaki, nĩ ithuĩ tuonirie Moi matharau, nake agĩkĩrĩhĩria na Kibaki. Andũ aitũ tũngĩaga kuonia President William Samoei Ruto wendo, agatũrĩhĩria na gũtuonia tũtiamwendete na akĩgũithie mũthuri ũyũ. That is my wise counsel and it is for free. Your Excellency, gũkũ tũrĩ nĩ Maragĩma, na one of the things iria igwĩkĩka gũkũ ica rĩtarĩ kũraihu, barabara icio wauga 65 kilomita ĩmwe nĩ yũkĩire gũkũ, no twambĩte gũtindĩka gũtindĩka, rĩu ĩrorete mũnyũ. Contract ĩrĩa ĩho ĩtanoka gũcokerera ĩno arorete rĩu kumĩria mũnyũ. There is a lot of commitment from your government that you serve and the president that I cannot afford to leave him. Rĩu niĩ mũngĩnjĩra ũmũthĩ ndoke nyume kwa president, mũcoke mũnjĩre barabara ĩrĩ haha rĩ, Ngai ngaicoba ngari ta ĩrĩa igũrũ njuge one time, bara cianyu itũre na maramu, itũre itarĩ ciakwo. Koguo niĩ ndĩrathiĩ hathara, niĩ ngũthiĩ hathara ta mũcumaa, njinwo njinwo, no na inyuĩ muone ũtheri. Mũcumaa ũthire na inyuĩ muone ũtheri. Nĩkĩo rĩrĩa ngũkorwo kuo ngũrũgama na president na thirikari ya Kindiki, ndũgame na thirikari ĩyo ngĩmenyaga ndĩrĩ haha rĩngĩ against your wish, no kĩrĩa kĩnene ngũgũtigĩra nĩ thitima tĩyo twekĩra haha, nĩ bara tĩyo tũthiĩte mũnyũ, nĩ bara ĩrĩa twarĩ nayo, Your Excellency, rĩrĩa twarĩ Kieni West, contractor nĩ aracokire ira. Your Excellency, haha tũikarĩte rĩ, haha ũrona akiri tupu, akiri tupu. Ene mũthee mwathurire kana nĩ hakiri theri? Mwathurire mũthee kana mwathurire hakiri theri? Hakiri theri ti mũthuri, nĩ hakiri theri. Na niĩ hakiri ciakwa ngũciĩcina to the arches, no na niĩ ndige ta ngĩrĩ ĩrĩa ĩringaga ngũyũ ĩgatiga ciana ikĩrĩa. Ĩ nĩ mwanyita? Your Excellency, ngwenda gũkwĩra kaũndũ kanini ka haha. Cukuru ũyũ witũ wa Maragĩma ũyũ mũroraine naguo haha. Your Excellency, harĩa nĩ ndĩrekĩrire, nĩ ndĩrakire irathi inya, ndĩrendaga gwaka irathi 10, no Your Excellency ndinahota gwaka tondũ nĩ mbeca cia CDF nĩ very limited resources. No ũngĩthiĩ hakorwo hathiũrũrũkio ũguo ũngĩona kũndũ kũrakirwo in the last 4 months gũkũ thĩiniĩ. Your Excellency, kĩrĩa ona tũrenda mũno ũtũteithie nĩ tũ repair. Nĩ njũĩ repair nĩ niĩ batiĩ gwĩka, nĩ niĩ batiĩ gwĩka na mbeca cia CDF, no nĩ ũndũ wa limitation ya mbeca Ingĩenda tu rĩrĩa mũraikara thĩ na president, cukuru cia Kieni imwe nĩ thũku mũno na ĩmwe nĩ ĩno gũkũ tũrĩ. Tũngĩona ta milioni 3 4 cia repair, nĩ tũkũnina kũ repair cukuru ĩno, na andũ aya nĩguo mangĩenda, katiguo mũngĩenda. Your Excellency, andũ a kĩrĩa kĩratwo ũigue makiuga nĩ akiri theri rĩ, igua mwanake, your next visit ũroka Kieni twambĩrĩrie mwako wa laboratory 80, 80 laboratories. Icio nĩ mbeca njokanĩrĩirie ngacokanĩrĩria ngaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ciana citũ cia KJ JSS, ciana cia JSS nĩ ciana cirenda laboratory, na cukuru ĩno itũ ndĩrĩ laboratory. Koguo in the next few days wakorwo nĩ ũkuoneka nĩ ũgũka tũheane contract kũrĩ contractors 80 moke matwakĩre laboratory 80 in such a way atĩ ona mwaka ũyũ tũngĩkĩheo kĩgeranio kĩa practicals, ciana citũ ikahotana o ta ciana cia macukuru marĩa mangĩ. Hau nĩ sawa? Hau nĩ sawa? Hau nĩ sawa? Twĩkĩrĩre ciana citũ laboratory, ona mwana wa Maragĩma primary agĩe laboratory nĩgetha eke chemistry, neke physics, neke biology. Hau nĩguo mũkwenda ciana cianyu ciĩke ta cia kũrĩa kũngĩ. Your Excellency, ndikwenda kwaga gũkũhenia. Andũ aya maranjĩta hakiri theri tondũ nĩ ngũkwenda gũkwĩra rĩrĩa niĩ ndĩratuĩkire mũjumbe, Kieni ĩno yatuĩkaga namba 7 out of 8 in our county. Kĩgeranio kĩrĩa tũroire mwaka ũyũ kĩa grade 9, Kieni East tũrahũrire namba 2 out of 8. That is a big score. Your Excellency, ũngĩthiĩ mbunge one ndiũkaga kaingĩ rĩ, register-inĩ yakwa rĩ, ti kũra njũraga, ngoragwo tũikarĩte na andũ aya tũgĩtindĩka ndama ya gĩthomo, tondũ no mwaka ũyũ tũgũthimĩrwo mabuti, no mwaka ũyũ tũkũmaunĩra ngũ, no mwaka ũyũ tũkũmatahĩra maĩ. Thereafter ciana citũ iria irĩ cukuru tũkwendia skilled labor. Koguo income ya Maragĩma, income ya Kieni ĩriumanaga na ciana citũ iria irauma nja gũthũkũma nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa tũkũmahe. Ndikwenda gũkĩria hau, no nĩ ngwenda itanakĩrĩa hau njuge atĩ kĩndũ kĩmwe mũtũhete kĩa bata mũno nĩ gũtũhe Alex Wachira Watoto.
Wapi makofi ya Wachira?
Mwanake ũyũ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, nũgũ yerirwo atĩrĩrĩ, tũkia thoguo, tũkia thoguo. Mwanake ũyũ tũikaraga onake hakuhĩ, tũkamũikia ũguo, ngamwĩra tũkia thoguo, na nĩ niĩ rĩu andũkie, ĩ tondũ nĩ kĩwĩra andũkie. No rĩu hanyũkwa ndikwamba gũkwĩra, no tondũ nĩ niĩ ndĩho rĩ, ũgĩtĩkĩre tũgĩtwarane ũguo.
Aya, wapi makofi ya Mheshimiwa Washieni jameni? Wacha nione salamu ya Mheshimiwa Washieni. Bas, asante.
Thank you.
Asante.
Thank you. Thank you.
Wapi makofi ya Alex Wachira, Alex Wachira, Alex Wachira? Asante. Sema kitu PS.
Muthenya toyo,
Watuonireko.
muthenya toyo,
Watuonireko.
Ngai nĩ mwega.
Atoma tumona.
Harambee! Harambee! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwena gĩkeno, mwena gĩkeno nĩ ũndũ wa kuona Deputy President witũ.
Eh. Eh.
Tareke nyone arĩa mamũgeithia tutam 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 tutam. Unajua Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini?
Apone.
Mgeni njoo mwenyeji afanye nini?
Apone.
Mlimuona Deputy President akinyĩte Maragĩma? Mlimuona? No Professor Kithure Kindiki amefika hajafika?
Amefika.
Amefika hajafika?
Amefika.
Leo ni leo, msema kesho ni nani?
Ni mwongo.
Leo ni leo, msema kesho ni nani?
Ni mwongo.
Ana amekuja kwa sababu ya maneno ya maendeleo. Amesema amekuja kwa sababu ya maneno ya nini?
Maendeleo.
Hii ni stima mnayo hamuna?
Tunayo.
Tunayo hatuna?
Tunayo.
Tunayo hatuna?
Tunayo.
Tareke nyone arĩa mena gĩkeno nĩ ũndũ wa thitima. Mheshimiwa Naibu Rais, na umesema mambo Umesema mambo hapa, rais ametupatia 754 million shillings ya kutuwekea stima. Ni kazi sio kazi? Ni kazi sio kazi? Kuna barabara ambayo ile inatoka Tago inaenda Kimahore inaenda Monyo inajengwa. Ni kazi sio kazi? Ni kazi sio kazi? Soko kutoka kule Narumoro, Chaka, Moiga zinajengwa hazijengwi? Eti wera, eti wera. Nyinyi mnataka siasa ama mnataka kazi? Mnataka siasa ama kazi? Mnataka kazi. Kwa hivyo nyinyi mnataka kazi bila break. Kazi bila break. Hebu nione wale wanasema kazi bila break, kazi bila break. Unajua Mheshimiwa Naibu ya Rais, kazi bila break. Hawa wananchi wanasema hawataki siasa, wanataka nini? Kazi. Hawataki siasa, wanataka nini? Kazi. Kwa maana sisi mmetupatia kazi. Mimi vile mlipigia kura Rais William Samoei Ruto alinipatia kazi ya PS wa energy. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Demonyitirire. Demonyitirire. Nigetha tuhutie switch. Nigetha twikira thitima. Gatai kũgĩa thitima. Ngatha kũgĩa thitima. Kairi kũgĩa thitima. Ebeneza kũgĩa thitima. Mũtĩ ũmwe kũgĩa thitima. Tareke nyone arĩa marũa kĩeni kĩgĩa thitima, kĩgĩa thitima. Kwa hivyo nataka waulize swali. Ndĩrenda kũmũria kĩũria andũ aitũ. Rĩu rĩ, tondũ mbia nĩ igũkinya handũ iregeke rĩ, na nĩ mwaigua Deputy President ũrĩa auga. Auga mbia ciathira thiĩ harĩ we endware kwa rais nĩgetha tuongererwo mbia. Nĩ mwetĩkĩra ũhoro ũcio? Nĩ mwetĩkĩra ũhoro ũcio?
Karuda, zimesikia hakuna stima. Wewe Alex, yaani kwa gavana yangu hakuna stima. Sasa tukirudi Nairobi, nataka urudi hapa direct, nitakutafutia pesa ukuje uweke stima katika hiyo nini, hiyo kijiji ya gavana yangu. Wewe unaweka gavana yangu kwa giza kwa nini? Mimi naenda kutafuta pesa, gavana Kahiga hapo kwake kuwekwe stima. Ama namna gani watu wetu? Niko na salamu pia ya seneta wetu, ako nje ya nchi kidogo, lakini atarudi. Ako hata na medical camp, ameniambia kesho somewhere within Nyeri. Ametuma salamu. Women Rep Mukami ametuma salamu. We are all working together as your leaders. Hata wale hawako hapa, we are together. Na mimi nimeona leo Wachira Kanyi mfunge wa MCA. Wachira Kanyi yako area. Mnajua Wachira Kanyi MCA wetu, siaseme jambo. Wangapi wanataka mheshimiwa aseme? Bas.
Asante sana naibu rais. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Rais akikuja lazima tuende nyumbani na kitu. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Kwa majina naitwa Wachira Kanyi, MCA wa Thego River Ward. Karibu sana naibu rais. Na sisi hata sina maneno mingi mimi, lakini nauliza naibu rais, wakienda Singapore tusibaki nyuma ama vipi? Wakienda Singapore hata shaka tuwekewe siwa line ama vipi? Au mtiani na inya shaka tuwekewe siwa githĩ niguo? Naibu rais, next time ukikuja, tunataka ukikuja uzidue Shaka. Unajua Shaka ndio town yetu si wote ama vipi? Ithuĩ githĩ ti Shaka tuthiaga. Naibu rais, wewe juu uko na gumboot sasa wewe unaweza ingia huko.
Yes.
Lakini wewe ujue mimi na bosi yangu si ni watu wa Fortam.
Hakuna soko Chaka?
Soko iko lakini bado haijaisha. Hata juzi niliandikia watu wa KIA, Kenya Industrial Estate.
Yes.
Ukuje umalizie yenye imebaki huko. Kuna cold rooms bado hazijaisha.
Hiyo ni mambo kidogo.
Na si wa line mzee.
Mambo kidogo, hata si walai.
Hata si wa line kitu kidogo.
Kidogo bwana. Hiyo ni mambo kidogo.
Lakini si tukiwekewa si wa line sasa tutakubali kwenda Singapore.
Nitatengeneza.
Si ndio? Mungu awabariki na tuko na Mheshimiwa Jane, naibu rais.
Yes. Iko Jane hapo, iko Kiruga Thuku na iko Kajoni. Ni wengi wako area. Sasa sikizeni, mmesikia vile mheshimiwa amesema huyu MCA. Ile town yetu ya Chuka, so Chaka, sorry. Chaka na Chuka is the same.
Kweli.
Na yote iko nyumbani. Iko makosa? Kwenda maitia. So Chaka hapa hakuna soko, haijaisha, na kuna ile infrastructure ameomba hapa ya sewer.
Hiyo si wa line.
Hiyo ni mambo kidogo kwa Deputy President. Kirauni kile yawa kile ko. Ama mnataka ianguke kwanza? Hiyo nitakurekebishia, lakini wewe kama na Kahiga aliniambia watu yake wote ni wa four term. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa nitaenda kukustaki kwa sababu hujasema. Lakini No, ni sawa.
Mkubwa, nimesema mimi ni mtu wa four term.
Shaka amesema?
Yeah, mimi na boss wangu.
Ah, very good. Well done. Shaka hoye. Shaka hoye. Sasa viongozi wengine next time tafadhali, next time because of time, tafadhali. Wacha tuache Mheshimiwa Washeni hapa na Alex namna hii, namna hii, namna hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani nyinyi mnasomanga barua ikiwa kwa bahasha? Mumesoma hiyo barua ikiwa kwa bahasha? Niseme nisiseme? Wabaki wasibaki? Wafanye ile kitu wasifanye? Wangapi wanasema tuendelee namna hii, tuendelee namna hii, tuendelee namna hii, tuendelee namna hii? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai wa moyo amwike wega, amurathime na mutiwe na thayu. We love you, tunawapenda sana. Nimwendete muno. Namna gani? Iko nini? Na shule tutajenga hii ile mheshimiwa amesema mambo ya shule. Asante.
Twende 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 bro. Kuna mheshimiwa.